Karibu tena mtazamaji. Katika taarifa nyingine ni kwamba viongozi wa Mlima Kenya chini ya mwavuli wa kongamano la Kamwene wamemlaumu Rais William Ruto kwa kuendekeza uongozi mbaya, wakisema kuwa vitisho havitawanyamazisha kupigania haki za Wakenya. Wakiongozwa na kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua, wamemtaka rais kukoma kutumia vitisho na badala yake kuwasikiza Wakenya. Viongozi hao wamesisitiza kuwa suala la gharama ya maisha linastahili kuzingatiwa, kwani limekuwa mzigo kwa mwananchi wa kawaida.
Nataka kutusafirisha kwenda mbinguni, pengine Mungu atamsafirisha mbele yetu.
Yes.
Lakini we are not going to be intimidated. And anybody who sends attack dogs to insult leaders asking how many votes we got, open the server. What are you fearing?
Open the server.
Open the server, we verify how many votes. Kama ni mbili tutashukuru.
In fact, we have had a very easy time because we are not telling them. We are going and they tell us, if you people don't talk, we are going to die.
We are not a political party. We are ready now as a movement, as a forum, to talk on behalf of our people and even to look for things that could be affecting them and have a proactive way of tackling them.